Taifa, michezo na burudani. Na tukianza na gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele Jumatano ya leo limeandika Yanga Sports Club ya muombea Ngoma ulinzi. Ni rafu ambazo zilikuwa 8 kwa upande wa Simba Sports Club ambapo Yanga kadi zilitoka 2. Coutinho aaga Yanga, aitaja Simba. Samata tutawachinja mbali Malawi. Na Kerry ampokea Kiongera kwa masharti Simba. Dan Kerry amtumia Brendan Rodgers meseji ya pole. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Julio alia na washambuliaji wake, Mkude avuruga mfumo wa kocha Simba, na Kerry amtumia Brendan Rodgers meseji ya pole. Algeria watuma shushushu aicheki Stars leo. Stars piga hao Malawi. Ni tahariri ya wahariri hii. Ukurasa wa tatu umeandika Samata tutawachinjia mbali Malawi, Mkwasa atangaza kuachana na Yanga, Katumbi awajaza manoti Samata na Ulimwengu, Stars kumwaga Kikwete kwa zawadi ya mpira, na Ulimwengu awaondoa Msuva Mgosi Tanzania. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Klopp nipeni nguvu ya usajili, Bayern hatutaki message za United, na Bell azoa tuzo zote huko Wales. Ni habari hizi katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kama zinavyoonekana, na ukurasa wa mbele ukiwa umebeba taarifa zote ambazo tumezitazama katika ukurasa wa ndani. Na tukiingia katika gazeti Mwananchi, ukurasa wake wa mbele limeandika Lowassa Magufuli waishukia TANESCO. Wagombea hao wa urais wa Ukawa na CCM wamesema wakishinda maofisa wa shirika hilo watafungasha. Habari ni katika ukurasa wa pili na watatu. NEC matatani ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, inaendelea ndani katika ukurasa wa 4. Na maajabu ya Mwenyezi Mungu ni pacha walioungana Iringa sasa wanasoma kidato cha 5. Mkwasa aiacha rasmi Yanga, alamba mkataba wa miaka 2 wa kuinoa Taifa Stars. Gazeti hili limeandika miaka 2, lakini kwenye taarifa zingine inaripoti ni miaka 3. Na kuna habari picha mbele ya gazeti hili la Mwananchi ikiwa inasema Rais Jakaya Kikwete akihutubia bunge la kitaifa la Kenya na lile la seneti jijini Nairobi hapo jana. Kikwete ahutubia bunge huko Kenya. DP yataka uchunguzi zaidi kifo cha Mtikila. NEC kuzindua dawati la kuhakiki taarifa. Watanzania watatu wauawa Uganda, na kesi ya mauaji ya bilionea Msuya ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6 na wa 7. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, DP yataka uchunguzi zaidi kifo cha Mtikila. Lowassa Dr. Magufuli ni habari katika ukurasa wa pili na watatu. Picha katika ukurasa wa pili ikimwonyesha mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa akiweka shada la maua katika kaburi la mwanasiasa mkongwe Peter Kisumo alipokwenda kuhani msiba nyumbani kwa marehemu Usangi wilayani Mwanga, Kilimanjaro hapo jana. Na ukurasa wa tatu hapa kuna mgombea urais wa Tanzania kupitia CCM Dr. John Magufuli akimnadi mgombea ubunge wa jimbo la Monduli Namelok Sokoine katika mkutano wa kampeni za CCM mjini Monduli jana. Wachachamalia umeme ni taarifa katika ukurasa huu wa tatu. NEC kuzindua dawati la kuhakiki taarifa. Ni kama taarifa hizi zinavyoonekana katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili. Na tukiingia katika ukurasa wa nne, ukurasa wa nne umeandika Tume ya Taifa ya Uchaguzi matatani, 17 ni taasisi zilizofanya vibaya katika mchakato mzima wa ununuzi na 9 ni taasisi zilizobainika kuwa na viashiria vya rushwa. Ukurasa wa 5, UN tafiti za uchaguzi hazijaamua mshindi, Watanzania watatu wauawa Uganda kwa majambazi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili una picha kubwa ikionyesha kati ya Taifa Stars na Malawi leo Jumatano saa 10 kamili jioni. 2013 Tanzania ilipata ushindi mkubwa kati ya mechi ya kusaka kufuzu kwa kombe la dunia 2014 ambao ulikuwa wa mabao 3-1 dhidi ya Morocco. Na tangu 1974 Malawi imeifunga Tanzania mara 14, ikafungwa mara 8 na sare mara 21. Kama ambavyo inaonekana katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa mwisho. Na tukilitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele limeandika Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufikishwa TAKUKURU. Vinara wanunuzi kumradhi, vinara manunuzi yenye rushwa ya mabilioni hawa hapa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 8. Moja ikiwa ni halmashauri ya Karatu asilimia 31, tume ya uchaguzi NEC asilimia 29, Agricultural Input Trust Fund asilimia 28, halmashauri Kigoma asilimia 28, halmashauri Kibondo asilimia 24, halmashauri Mpanda asilimia 22 na kampuni ya reli TRL ni asilimia 22, halmashauri Kinondoni asilimia 21 na halmashauri ya Mbozi asilimia 20. Na kuna habari picha hapa moja ikiwa imeandikwa Same na ikimwonyesha Lowassa kusamehe mikopo ya vyuo vikuu, inapatikana katika ukurasa wa 8.
Na picha inamwonyesha mgombea urais wa Chadema anayeungwa mkono na Ukawa akihutubia wananchi katika mkutano wa kampeni kwenye uwanja wa Kwasakwasa wilaya ya Same mkoa wa Kilimanjaro hapo jana. Na picha nyingine inaonyesha mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli akiwa anahutubia wakazi wa jiji la Arusha katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa Sheikh Abeid Aman Sheikh Amri Abeid hapo jana. Na mchungaji Mtikila kuagwa daa leo, anayekaimu kuendeleza kesi zake. Petroli diesel bei chini, mamlaka ya udhibiti na huduma za nishati na maji EWURA imetangaza. Tsunami Mwanza, wagombea urais CCM Chadema waliteka jiji kabla ya mkutano. Na hizi ndizo taarifa ambavyo nimezisoma na kama zinavyoonekana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti Nipashe. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, mchungaji Mtikila kuagwa daa leo, anayekaimu kuendeleza kesi zake. Tunatarajia kuendelea pale alipoishia mwenyekiti wetu kuhakikisha tunayaenzi aliyoyaacha na kufuata nyayo zake, ikiwa ni pamoja na kuuenzi Utanganyika. Mwisho wa kunukuu. Ni taarifa hiyo ya warithi kuendeleza kesi zake. Shahidi bilioni Msuya alipigwa risasi 26 mwilini. Ukurasa wa tatu umeandika spika EALA ataka chaguzi huru Tanzania na Uganda, na vyombo vya habari vyatakiwa kuzingatia weledi na maadili ya kazi zao bila kuumiza upande. Samia asaka kura jimbo la Kafulila, na daftari la BVR kuwekwa wazi wiki ijayo. Zimebaki siku 17. JK unatuachaje? Ni habari hii katika ukurasa wa tatu. Ukurasa wa nne, fursa za uwekezaji, ni picha inayomwonyesha mkurugenzi mkuu wa Sumaria Group Ankush Shah akizungumza na waandishi wa habari wakati wa ufunguzi wa mkutano wa viongozi 60 wa kampuni mbalimbali duniani wanaokutana jijini Dar es Salaam kujadili fursa za uwekezaji na biashara zilizopo nchini. Kulia kwake ni mwenyekiti wa Darling Tanzania ambaye pia ni balozi wa heshima wa Sierra Leone nchini Hussein Hamad. Na picha hii kama ambavyo inaonekana hapa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Na tukiangalia ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Mkwasa kulamba shilingi 483 milioni.